Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Patrobas Katambi amesema serikali inaendelea kufanya marekebisho ya mitaala itakayowasaidia wahitimu kukabiliana na upatikanaji wa ajira baada ya kuhitimu masomo yao. Katambi amesema hayo baada ya kufungua kikao kazi cha Chama cha Waajiri Tanzania ATE, Shirika la Kazi Duniani ILO, wizara zinazohusiana na elimu na ajira, waajiri wote nchini, chenye lengo la kutathmini mifumo ya elimu iliyopo na aina ya ajira ambazo zinatakiwa.
Tumeanza kufanya mapitio ya mitaala ya elimu ili elimu itakayotolewa iendane na takwa la soko la ajira ndani na nje ya nchi, ili kupunguza pia hata wigo wa kuajiri wageni ndani ya nchi, lakini zaidi kufungua private sector ambayo ndio inaajiri kwa sehemu kubwa duniani, kuifungua zaidi kwa maana ya kutengeneza sasa masharti katika sheria. Na ninavyozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais ana kikao tena kingine ambacho naenda kuhudhuria kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu cha Baraza la Taifa la Biashara, ili mbali na masuala ya biashara kuona tunakuwa kiuchumi, lakini kuangalia pia masuala ya ajira. Hauwezi ukakua kiuchumi kama ajira haujaiaddress vizuri. Kwa hiyo mikakati ipo na mipango mingi ambayo tunaifanya kama serikali kuweza kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana, ajira zile za tunasema ni professional cadre and professional and managerial cadres, lakini pia tupate ajira ambazo ni za ngazi ya kada ya kawaida. Kwa mfano zile ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi lazima ziongezeke, kwa sababu serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan inaamini katika kupanua wigo wa uwekezaji zaidi, ambako ndio kwenye private sector, katika kubadilisha mifumo yetu na kupata graduate walio bora, ndiko tutakakoongeza ajira, na watu wakiwa bize katika kufanya kazi ndivyo uchumi wa nchi unakuwa. Lakini katika kukua uchumi wa nchi ndivyo hivyo ambavyo tunaweza tukaona pia hata katika happiness index ya taifa inaongezeka katika nyanja zote, kuweza kuhakikisha kwamba kwa kweli taifa letu linasonga mbele. Kwa hiyo katika mjadala wa leo utajikita zaidi kwenye masuala hayo ya kuupscale, kuongeza na kukuza ujuzi ambao ni skills development, na fedha tunaomba, tuna wadau wa maendeleo pale, tutapata fedha. Mheshimiwa Rais naye alishatoa kwa mwaka wa jana, alishatoa bilioni 9 kwa ajili ya kufanya ukuzaji wa ujuzi, urasimishaji wa ujuzi. Hizo program zinafanywa na VETA na sasa hivi tunawapa fedha tena kupitia Mheshimiwa Rais. Nadhani itakuwa zaidi hata bilioni 9 tena kama ilivyokuwa mwaka wa jana, ili kuongeza wigo mpana zaidi wa kuongeza vijana ambao watakuwa na maarifa ya kuweza kuajiriwa lakini pia kujiajiri, kuongeza wigo mpana kwenye maeneo ya mitaji, kuongeza fursa za vijana kuajirika na kuajiriwa. Kwa hiyo vikao hivi vingi ni mwendelezo wa vikao vingi ambavyo vimekaliwa baadaye, na watakaa hapa kwa zaidi ya siku mbili ili kuweza kuonyesha, lakini pia kubadilishana uzoefu. Tuna nchi nyingi hapo, wapo wamewataja kutoka Kenya, Uganda, nchi za Afrika Mashariki, wapo wanaotoka nje ya nchi kwa maana ya mabara ya nje ya Afrika. Lengo kubwa ni kushare ujuzi na kuangalia namna gani masuala ya ajira yamekuwa yanafanyiwa kazi, lakini zaidi kuendelea kukuza ujuzi katika maeneo hayo. Na niwahamasishe, tunavyozungumza sasa pale uwanja wa Jamhuri kuna maonyesho exhibition ya biashara, lakini pia teknolojia za ujuzi. Wapo vijana ambao wana ujuzi na maarifa ya kutengeneza mashine za kurahisisha ufanyaji kazi. Wapo vijana ambao wamefundishwa kwenye vyuo vyetu, wanataka kuonyesha expertise, knowledge, competence and performance walioipata katika kuhakikisha kwamba wanaleta suluhu. Duniani hapa kitu chochote ambacho kinalipa sana sio kiwango cha elimu ulichonacho, lakini ni ujuzi na maarifa ulionayo na uwezo wa kutatua matatizo.